Haya ni maandalizi ya mbio za marathon zinazofahamika kwa jina la Mbeya Tulia Marathon zinazotarajiwa kufanyika kesho katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Mashindano haya ambayo yanafanyika kwa mara ya pili mkoani Mbeya yameibua hamasa kubwa kwa washiriki, ambapo kwa mara ya kwanza wakimbiaji kutoka nchini Kenya wanatarajia kushiriki mashindano haya. Huyu hapa ni katibu wa chama cha riadha mkoani Mbeya, Luiza John, anatueleza mashindano ya mwaka huu yakoje.
Mashindano ya mwaka huu ni tofauti na mwaka jana. Mwaka huu naona washiriki watakuwa wengi sana, kwa sababu mpaka Wakenya wanakuja, wameahidi kwamba wanakuja na wanataka wanahitaji kushiriki mashindano haya. Zanzibar, Arusha, Singida, karibia mikoa yote ya Tanzania na kuchanganya pamoja nao Wakenya watakao kuja kushiriki ya mashindano.
Mkimbiaji huyu mkongwe ambaye pia amewahi kuliingizia sifa taifa na hata kulitwalia medali, ambaye kwa sasa ni katibu wa chama cha riadha mkoani Mbeya, anaelezea hamasa iliyopo kwa washiriki kutoka mkoani humo.
Kwa kweli kwa safari hii naona kama wana Mbeya wameamka. Lakini naona kwenye competition kubwa itakuwepo kwenye mbio za uwanjani, kwa sababu wana Mbeya bado swala la barabarani bado haliko vizuri sana. Naona kwenye mbio za uwanjani sasa tukafanya vizuri kidogo.
Mbio fupi hizo.
Bado hatujajiweka vizuri, lakini tuna uhakika kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwa kuanzia, lakini bado maandalizi hayajawa mazuri sana.
Aidha, Luiza John anatoa neno la shukrani kwa mwandaji mkuu wa mashindano haya, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Kwa kweli nimshukuru mheshimiwa, yani nimpe pongezi kubwa sana kwa kutukumbuka wana Mbeya, kutuletea hiyo Mbeya Tulia Marathon. Ina changamoto kubwa kwa sababu sasa hivi amechanganya mbio zote, barabarani na uwanjani. Kwa hiyo yani amefanya kitu ambacho ni sawa sawa kabisa.
Na hii ndio itakayokuwa ruti ya mbio hizi zinazotarajia kufanyika mapema hapo kesho.
Kilomita 42 unatoka uwanja wa Sokoine unapandisha ule mnara wa Mashujaa, unaenda stendi kuu, stendi kuu unaenda Meta, Meta unapandisha juu, unakuja kutokezea hapa Mafiati, Mafiati mpaka Nane Nane, Nane Nane unageuza unakatishia Mafiati, unarudi uwanja wa Sokoine. Hapa ndio itakuwa starting na finishing. Katika mbio za uwanjani kuna mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Na katika mbio za barabarani kuna mbio za kilomita 42, kilomita 21, kilomita 5, kilomita 2, watoto, wazee na walemavu. Vile vile kuna mbio za baiskeli. Labda niseme changamoto nyingine ambayo inawapata wachezaji wa Mbeya ni kwamba miundombinu bado haiko rafiki kwa wachezaji. Kwa hiyo tunakosa viwanja vya kufanyia mazoezi, ndio maana performance ya kwetu Mbeya inakuwa ndogo, na vile vile hawapati mashindano ya mara kwa mara hapa kwa sababu hatuna mashindano ya mara kwa mara, lakini tunaahidi kwamba kuna kozi ambayo inafanyika Iyunga inamalizika kesho, tunaweza tukapata walimu wengi ili tuweze kupata wachezaji wengi ambao wakawakilisha mkoa wa Mbeya na taifa kwa.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, akiwemo katibu wa mkoa Wilson Kambaku na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Charles Mwakipesile, hakubaki nyuma kuunga mkono jitihada za naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, huku wakiahidi kuonesha ushindani mkubwa katika mashindano hayo.
Kama unavyoona tuko fiti. Tunaendelea, mimi nimetangulia hapa na tuna jeshi kubwa la watu wana Mbeya, tumejipanga raundi hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaleta lulu hii ya kuwa na mashindano ya marathon. Mwaka jana ilifanyika, lakini mwaka jana zawadi zote wana Mbeya hatukuambulia hata moja. Kwa hiyo mwaka huu hivi tuna mwezi mzima hapa tuko kazini. Viongozi wanakuja hapa, katibu wa chama mwenyewe anaongoza hili jopo, katibu mwenezi, mwenyekiti, tuko hapa. Kwa Chama cha Mapinduzi wenyewe tumeamua kuwa mstari wa mbele kwamba wageni wetu wanaokuja wajipange. Hizi zawadi zitabaki hapa hapa. Tunakwambia Dr. Tulia, tuletee hizo hela hapa hapa, tuko fiti.
Lengo la mashindano kama ambavyo waandaaji wameshaelezea kwamba marathon iliyoandaliwa maalum kwa ajili ya ku raise funds kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii hasa katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Ndio lengo kubwa hasa. Na sasa sisi kama wanambeya kwa habari ya maandalizi yani hiyo usiulize. Tumejipanga kikamilifu. Tangu mwaka jana marathon iliyopita hatukuweza kubahatika kuchukua zawadi nono kama ambavyo zilikuwa zimeandaliwa. Na tokea hapo sisi tumechukia sana. Hata tunavyoona sasa hivi tumekuwa tukipasha mwezi mzima tuko hapa sisi.
Tuko hapa, tuko kazini.
Tumekuwa tukipasha na tumedhamiria kwamba hakuna zawadi yoyote nono ambayo itatoka kwenye mkoa huu.
Washiriki wengine wanaotoka wapi, Kilimanjaro, Arusha kule waje kushiriki, lakini wajue zawadi zote ni hapa, zinabaki hapa.
Kutoka katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya yatakakofanyika mashindano haya ya Mbeya Tulia Marathon 2018. Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.